Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, mambo vipi kwa kawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. I hope everything's gone perfect for you. Mr. Barrow, the king of all black men, underscore the worldwide one. That's my name. Yes, leo kwenye Moz Public TV tunaishi na moja ya masista ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya uigizaji. Tunaishi naye hapa, tutapiga naye story 1 mpaka 5, au sio? 1 mpaka 5. Yes, something like that. Anaitwa ni Eliza Grace. Yes, something like that. Tunapiga naye story hapa, tunaishi naye. Nimetembea takriban masaa 3 kutoka maeneo ya ofisini kwetu mpaka kufika hapa kumtafuta sister huyu ili tuweze kuishi naye kwenye interview exclusive, mambo kama hayo. Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Harakati?
Iko fresh tu.
Bana, tofauti na Eliza, kuna lingine jina ambalo umeshaongeza hapo?
Yeah.
Nani?
Grace.
Grace, Grace inatokana na nini hasa?
Yeah, nimependa tu kuongeza hiyo jina kajua ni neema kwangu.
Au sio?
Yeah.
Yes. Kwa wale ambao wasiokufahamu, wasiofahamu kazi yako ambayo unaoifanya, unajihusisha na kazi gani kwa sasa hivi?
Mimi ni msanii tu, mwigizaji.
Yes.
Yeah, nyuma na hiyo na mbele ya hiyo sina ingine.
Right. Yes. Mara mwisho mimi kuona ilikuwa kwenye movie fulani ambayo ilirushwa kwenye channel ya Moz Public TV ambayo ilienda kwa jina la Maternel. Okay, mle ndani uliigiza kama mhusika gani hasa?
Mimi mule nimeigiza kama mwalimu.
Yes.
Yeah.
Right. Okay. Mi nahitaji kujua siku hizi tumekuona upo kimya sana kwenye mtandao wa kijamii. Nini hasa ambacho kinasababisha wewe kuwa kimya?
Hakuna chochote kile.
Hakuna chochote.
Yeah.
Ama shule?
Na shule itakuwa inachangia ila hakuna chochote kile.
Hakuna chochote kile.
Yeah.
Tumezoea kuona masupastar wengi wa hapa kwetu nyumbani mkikaa kimya, labda mnakuja na jambo lenu matata sana. Okay? Wengine wakikaa kimya ndo wameisha kwenye game. Je, kwako imekaaje? Kukaa kwako kimya ndo umepotea kwenye game ama kuna kitu ambacho umetuandalia kuja nacho?
Amna.
Yes.
Sijatoka kwenye game ila nipo tu.
Ila upo.
Yeah.
Ila tukuone kwenye kazi siku hizi.
Yeah.
Ama connection ndo hakuna?
Ipo.
Connection ipo.
Yeah.
Nini hasa ambacho kinasababisha wewe usionekane sasa na wakati unapata connection?
Yeah, niko nasubiria kwanza ngoma kama mimi nitatokelezea maki kuwe surprise vile.
Surprise, au sio?
Yeah.
Bana, mimi nahitaji uniambie moja ya movie ambayo uliwahi kuigiza wewe ukahisi ni moja ya movie bora kwako. Ilikuwa ni movie gani hasa?
Mimi naona ni Miujiza na Maternelle.
Miujiza na Maternelle.
Yeah.
Kwa nini hizo mbili?
Ndio nikajua ndio inavuma.
Ndio zinavuma.
Yeah, iko na brand.
Sasa au sio?
Yeah.
Unaweza kukumbuka msanii ambaye alikutoa wewe kwenye uigizaji?
Nasema kuwa wasanii wawili.
Yeah.
Kajua kwa mmoja unamenitoa na mwananifundisha.
Yeah.
Yeah. Yeah, mwananitoa ni Jackson.
Right.
Yeah, na mwenye anifundisha ni K.
Yes.
Yeah.
Right. Wakati ulipoanza kazi yako ya uigizaji, hapakuwa changamoto yoyote ile ambayo ulikutana nayo?
Changamoto hazikosaki.
Yes, right.
Yeah.
Kama ipi hasa?
Changamoto.
Yeah.
Changamoto nyingi sababu mimi turu ya kwanza sikuwa najua kucheza na kamera.
Right.
Yeah, wakaanza kunifundisha kucheza na kamera.
Yeah, right.
Napasha kujipanga hivi, kujipanga hivi. Yeah. Na tukazoea.
Yeah. Siku ya kwanza kuonekana kwenye kamera, kitu gani ambacho kilipatia ugumu hasa?
Ilikuwa turu ya kwanza kujipanga kamera.
Yes.
Yeah.
Right.
Na inapashwa mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nasikia uoga.
Yeah.
Yeah.
Right.
Oh.
Eliza, unajibeba kama wewe ama una management ama uko kwenye kundi lolote kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi sijakuwa na kundi.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kwa nini?
Ila Mungu akisaidia nitakuwa na kundi.
Right. Pesa ya mwisho kabisa ukilipwa wao huwezi ukafanya kazi ni shilingi ngapi?
Pesa inapaswa kwanza kuwa maelewano na ule mtu.
Right.
Yeah.
Yes. Ila ikija kutokea hata 1000, 2000, 10,000 kazi unapiga tu mkishaelewana.
Hamna, hiyo kazi ni kusaidia tu.
Right.
Yeah.
Utakuwa umemsaidia, sio kwamba utakuwa amekulipa.
Yeah. Namsaidia tu.
Right. Bana, mimi nahitaji uniambie moja ya kitu ambacho mashabiki zako wategemee kutoka kwako hapa soon.
Mimi naweza penda tu wanisupport.
Right.
Yeah, tuko pamoja.
Yes.
Baba mama wanisupport tu.
Yeah, right.
Yeah.
Mimi nahitaji kujua wale watu watatu ambao walikukatisha tamaa kwa kazi yako ambayo unaoifanya walikuwa ni wanani hasa?
Hakuna mtu anikatisha tamaa.
Yes. Wote walikusupport katika kazi yako ambayo unaifanya.
Yeah, kwa nimeshukuru sana.
Yeah.
Kila mtu ananisupport, kila mtu anafurahi jinsi nacheza.
Right. Yes.
Nimeshukuru Mungu.
Right. Kuna changamoto yoyote ambayo unakutana nayo wakati unapotembea mtaani?
Hamna changamoto.
Kuna ile ya kusema Eliza ndo ule pale ule mwenye aliigiza kwenye ile movie?
Hamna.
Ustaa ukutesi wewe kama wewe?
Upo tu, uko pale pale.
Yes.
Yeah.
Unakutesa kiasi kwamba ama ukitembea watu wote ni kushangilia, ama ndo vile tu ukitembea unatembelea kwenye pikipiki ama unatembelea kwenye gari?
Hamna, natembea tu kwenye mguu.
Kwenye mguu.
Yeah.
Kwa sasa hivi unasoma darasa la ngapi?
La tano.
La tano.
Yeah.
Kipi hasa ambacho unatamani uplani katika maisha yako ukimaliza kusoma?
Yeah, zaidi sana nilikuwa napenda nikuwe mganga.
Right.
Yeah. Nikimaliza kuwa mganga, naendelea kazi yangu uigizaji.
Ya uigizaji.
Yeah.
Right. Sasa utawezaje kutumika vitu viwili hivyo, kazi ya uigizaji na uganga hasa? Umeshawaza kuwa kuna kimoja ambacho inabidi uache uungane na kimoja?
Bado sijawaza. Najua huko time, kwa time ya shule na huko time ya uigizaji.
Yeah. Right.
Yeah, unapaswa kajua muda wa shule kuwa saa 1 hadi saa 6.
Yes. Yeah. Yes.
Uigizaji inapaswa kuwa saa 9 hadi saa 12.
Yeah. Right.
Yeah.
Bana, kuna tetesi ambazo zilisemekana kwenye mtandao wa kijamii kuwa wewe umeolewa. Hiyo imekaaje kaaje?
Hamna, mimi sijaolewa.
Ilikuwa nini hasa? Picha zilivuma, zilionekana sana kwenye mtandao wa kijamii kuwa umeolewa. Okay? Mi nikawaza kuna ukweli, ndio maana nikaamua nikutafute wewe utupatie ukweli mwenyewe.
Hamna, mimi sijaolewa. So unajua mimi ni superstar.
Right.
Wenye wapenda kushika picha na mimi.
Yes.
Na wakipenda kuvuma, lazima waandike pale maneno yao tu wajifurahishe.
Right.
Yeah.
Right. Ndio maana akavumisha kuwa umeolewa. Ila wewe umepangaje kuolewa? Sio sasa hivi ama ni sasa hivi?
Ah, bado.
Bado.
Yeah.
Nini hasa ambacho unategemea kutoka kwa mume wako ambao unategemea aje kuoe baadaye?
Kwa sasa hivi mimi sijapanga chochote kile, kajua mawazo ya kuolewa bado sijakuwa nayo.
Yeah. Right.
Yeah.
Bado na focus na kazi, au sio? Bana, neno moja kwa madirector ambao huwa wanatufanya nao kazi, ambao wanafanya kitu ambacho upendagi kwako.
Sijawahi kuona neno wananikashifu, sijawahi.
Yes. Right.
Yeah.
Mimi nahitaji uniambie tufunge na ile hapa. Nikisema tumalize na la mwisho, la mwisho ni mpaka pale utakapokufa ama mimi nitakapokufa ndo tunafunga na la mwisho. Tufunge na ile hapa. Neno moja kwa mashabiki zako na neno moja kwa mashabiki zetu wa Moz Public TV.
Inaweza sema tu wanisupport.
Right.
Yeah. Mimi mtoto wao tu.
Yes.
Yeah, wanisupport, mama baba wanisupport.
Yes. Right.
Yeah, wasiniachilie, wanishike mkono.
Right.
Yeah.
Yeah. Bana, kikubwa tu ni kumsupport, anahitaji support yenu. Vipaji vipo, wenye vipaji wapo, vijana wapo. Kama kiasi kidogo wekeza kwa vipaji, lazima uingize. Mimi ambaye nilikuwa naongea hapa ni mfalme wa wanaume wote weusi, the king of all black men underscore the world wide one. Nilikuwa na sister yetu hapa matata sana, superstar wetu ambaye anaigiza, anajipambania kwenye brandi yake ya kuigiza. Tuliishi naye kwenye exclusive yetu ya Moz Public TV, na behind the camera ni director matata sana ambaye anasababisha sura zetu zionekane japokuwa hatungestahili kuonekana kwenye kamera, mambo kama hayo. Tufunge na ile hapa. Kama umesha subscribe, asante sana, na kama bado ufanya kusubscribe, like and comment, utakuwa umefanya kitu cha matata sana. Share this video for group for WhatsApp, Instagram, Telegram and other social media that you see this channel can be important for them. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.